Kama mnavyoona, maandalizi ya mechi yetu kati ya Yanga na Biashara inaendelea vizuri. Uwanja uko tayari, tumeshafyeka nyasi. Saizi tunamwagilizia tu katika kuweka katika hali nzuri, na ukiangalia ni kama asilimia tayari 90, tunaita 90 kwa sababu unapopanda kitu huwezi kaa na asilimia 100 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuna asilimia 90 ya uwanja umeshakuwa covered na nyasi, uko vizuri. Lakini kazi nyingine tuliyokuwa nayo saizi, na bahati mmefika tu mapema leo jioni, wataanza kufanya arrangement ya vyumba vyetu, lakini pia na kupaka rangi hii eneo letu. Kwa hiyo na watu wa usafi kama mnavyoona wanaendelea kuweka usafi. Lakini kikubwa ni sasa mechi ipo. Yani nitoe usia kwa watu kwamba mechi ya Yanga na Biashara ipo Tabora na watu wajipange kufika uwanjani. Mechi hiyo itakuwa na, tunaamini itakuwa na watu wengi, kwa hiyo ni vyema watu wakawahi uwanjani. Gate sisi itafunguliwa saa 12 tarehe 25, lakini na wale wageni nao wanaotoka sehemu mbalimbali tunawakaribisha Tabora. Saizi ni mji umekuwa ni Toronto, mji una facility zote, tuna uhakika loji za kutosha, hoteli za kisasa, lakini pia bado kuna manufaa ya kuwepo Tabora, kuna asali. Kwa hiyo tunawasihi wageni waje washuhudie mechi hii, itakuwa ni ya kihistoria kwetu Tabora, maanake ni muda mrefu toka timu zetu zicheze katika ligi daraja ya kwanza. Sawa. Kwa hiyo tunaamini wana Tabora kwanza wenyewe kutoka wilaya mbalimbali, Igunga, Kaliua, Sikonge, Urambo, Nzega, waje kwa wingi, sije ukashangaa watu wamejaa wa Shinyanga na Kahama na wapi na Katavi, alafu nyinyi mkakosa nafasi. Kumbuka hii mechi ni kubwa, ni mechi ya nusu fainali, sio mechi ndogo. Lazima mtu apatikane mshindi hapa, huwezi kuondoka na bila bila hapa. Kwa hiyo kutakuwa na mechi moja nzuri ya ushindani. Kwa hiyo saizi nawasihi sana washabiki, wanafamilia wa soka wafike kwenye mechi hiyo tarehe 25. Na kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000 kwa jukwaa kuu na shilingi 5,000 kwa mzunguko. Lakini nisiache kusema kwamba tunaishukuru sana TFF, tunashukuru Azam Federation Cup kwa kutupa hii mechi. Yaani imetuletea hamasa kubwa na tunaamini itanyanyua uchumi wa Tabora kwa hizo siku tatu zizo. Naamini kuanzia kesho tutaanza kupokea wageni mpaka tarehe 25 mpaka 26 wengine watakuwepo. Kwa hiyo nafikiri itasaidia kuinua wana soka wa Tabora kuona umuhimu wa michezo na kufanikisha timu zao ziweze kupanda katika Premier League. Kwa hiyo tunaamini mechi hii kwetu ni muhimu sana na tunashukuru sana sana, narudia TFF na Azam Federation Cup. Lakini nisiache kushukuru wadau wote wanaojitolea kuhakikisha uwanja huu unakaa salama na unakamilika kwa ajili ya mechi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Haruna Masudi, ni mwanachama wa Yanga na ni mshabiki wa Yanga mkereketwa kweli kweli kutoka Tabora katika tawi la Yanga Kwanza Tabora. Sisi kama wanayanga wa Tabora tumejiandaa vizuri sana tena sana kwa ajili ya kuipokea timu yetu ya Dar es Salaam Young Africa ambayo inatarajiwa kufika kesho majira ya asubuhi mnamo saa 5 na kuendelea. Sisi tumejipanga kwa msafara mkubwa sana kwa hamasa kubwa iliyofanyika katika mkoa wa Tabora na viunga vyake vya jirani, mikoa ya jirani. Ugeni umeshaanza kuwasili Tabora kwa wanachama wa Yanga pamoja na wapenda mpira wote waliopo Tabora na nje ya Tabora. Umewasili kwa ajili ya kuipokea timu ya Dar es Salaam Young Africa ambayo inakuja kwa ajili ya mchezo wake wa kombe la FA dhidi ya Biashara United kutoka Mara. Na tunawahakikishia viongozi wetu wa Yanga pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wote wa Dar es Salaam Young Africa wataishi vizuri na watapata mazingira mazuri ya kutrain hapa Tabora na kuondoka na ushindi. Tuna uhakika wa ushindi kwa 100% kwa sababu sisi kama washabiki na wakereketwa wa Dar es Salaam Young Africa tumejiandaa vya kutosha, tuna ushirikiano wa kutosha na tunawaahidi sapoti kubwa kuweza kufikia lengo lao la ushindi dhidi ya Mara Polisi, Biashara ya kutoka mkoa wa Mara.
Kwa jina naitwa Festo John Kapaya, almaarufu Tabora kama Feitoto. Yani ni kiongozi wa uhamasishaji wa tawi la Yanga Kwanza Tabora.
Uwanja tunashukuru Mungu, wananchi kama wananchi, ukisema wananchi najua najulikana, wa Tabora wamejitoa kwa hali na mali mpaka kufikia uwanja wa jinsi unavyoonekana saizi. Wanakuja kumwagilizia, kuja kufanya usafi. Unaona baadhi ya mazingira yanaonekana yako vizuri kidogo, lakini bado uwanja haujakamilika. Ila tunaahidi mpaka siku ya mechi uwanja utakuwa umekamilika na uko safi kabisa.
Ukitazama Alhassan Mwinyi unaona ni miongoni mwa viwanja vizuri. Nini kikifanyika hapa tunaweza tukawa tunaweza kuziona game kubwa kama hizi?
Nashukuru, cha kwanza mama mwenye nchi kashasema kama atashindwa ku maintain uwanja, watu wa CCM kuweka katika ubora, basi wapewe watu ambao wanaweza kuchukua. Hilo kwa mama kwanza nampongeza, ameliona. Kwa sisi Tabora uwanja ni mkubwa na ni mzuri, na otherwise uwanja unashindwa tu kuwa katika mazingira mazuri, ila timu nyingi hapa zinapapenda, na uwanja wenyewe jinsi unavyoona ni yai. Yaani uwanja ni yai, umetengenezwa zamani lakini na muundo wa kisasa wa yai. Kwa mfano Trans Camp waliomba wakaja wakacheza hapa msimu mmoja tulifly. Na pia tunaomba pia kama timu nyingine yote itakuwa haina uwanja wa nyumbani, tunaomba Tabora ije kufanya uwanja nyumbani. Tutawapa support kubwa na tutatoa zile pingamizi. Cha kwanza ni nyumbani. Kila kitu kitafanyika na uwanja unaendelea kuboreshwa, na ukiboreshwa tutashukuru sana. Sisi wananchi tumekuja hapa kama tulivyokuja kukwambia, tunakuja kufanya usafi. Tunakuja kuweka mazingira safi ya uwanja. Kuna kumwagilizia, kuna kutoa nyasi pembeni, kwa sababu ukiachiwa wote kama watumikizi waliopewa kazi na muda umeshakuwa ni mdogo saizi. Na ndio maana tumejitoa kumwagilizia nyasi, unaona hivyo. Juzi ilikuwa nyasi sio kijani vile, lakini leo zimebadilika, zimekuwa kijani. Na ndio maana hapa masaa 24 asubuhi na jioni na mchana tunamwagilizia uwanja ili uwe katika standard na tuweze kufurahia mechi ya Yanga na Biashara.
Hapa ni uwanja wa Alhassan Mwinyi, moja ya viwanja bora kabisa hapa nchini Tanzania kwa ramani yake. Kama uwanja huu ukikamilishwa na kujengwa vizuri, yani ukapakwa rangi na ikawekwa pa mkeka wa bandia, basi hii ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinaingia kwenye ile 20 ama 10 bora ya viwanja bora hapa nchini Tanzania. Sasa hivi niko hapa katika uwanja huu ambao uko kwa 90% umekamilika. Yanga na Biashara watacheza hapa. Hii ni Cg Online TV. Karibu na asante kwa kuendelea kututazama.